Nitoe wito kwetu wote wa Tanzania, tuvilinde vyanzo vya maji kwa wivu mkubwa. Vyanzo vya maji visipolindwa, na kwa mfumo wa maisha tunaoishi, hii miradi yote itakuwa kila kiangazi tunakuja kupeana habari za mgao wa umeme, na lawama zote zitahama kutoka kwa wanaoharibu mazingira zitakwenda kwa TANESCO, na watu hawatamuona aliyekata mti, na watu hawatamuona aliyeharibu chanzo cha maji, watamuona TANESCO ambaye amegawa umeme. Leo tunavyozungumza, yako maeneo ambayo ni vyanzo kabisa vya maji, lakini kuna wenzetu wanakata miti, wanaharibu mazingira. Maji yakikosekana, leo tunazungumza umeme, miaka ijayo tutakuwa na stress ya maji, maji kwa ajili ya huduma mbalimbali, ya kunywa, ya kilimo.